Sasa naomba nizungumzie suala la ugonjwa wa korona ambalo nalo kwenye salamu za Eid al-Fitri mwaka huu limejitokeza. Kwanza nawashukuru kwa kuwaasa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari za kinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Nashukuru pia kwa kuunga mkono uamuzi wa serikali kuunda kamati ya wataalamu kushauri namna ya kukabiliana na maradhi ya ugonjwa huu, ingawa mmetoa angalizo kuhusu suala la chanjo. Ninawashukuru sana. Kama nilivyowahi kusema, ugonjwa wa korona umeathiri dunia nzima, hivyo basi ili kukabiliana nalo hatuna budi kushirikiana na wenzetu duniani. Kinataka pia niwahakikishie kwamba tahadhari mlizozitoa hapa juu ya chanjo na mengine zitafuatwa kikamilifu na serikali yenu. Hata hivyo, hii haina maana kwamba tutapokea kila kitu tunacholetewa au kuambiwa. La hasha. Ni lazima na sisi tujiridhishe. Kwa hiyo hata swala la chanjo nalo tutajiridhisha kabla ya kuamua kutumia au kuacha kutumia. Hivyo basi nawasihi Watanzania kutokuwa na hofu yoyote. Serikali yenu ipo makini sana katika kushughulikia swala hili.